Pia natetea watu wa Embu. Asante, Mungu awabariki.
Hebu nifanye hivyo kaka, ni kijana kama mimi, nifanye hivi. Watu wa Embu mpo? Sisi tumekuja na ujumbe mmoja, ujumbe wa kuuliza mwananchi wa Embu, wakati uliyekuwa unaomba kura ulihakikishiwa ya kwamba maisha itakuwa sawa. Maisha imekuwa sawa ama imekuwa ngumu? Watu wa Embu, maisha imekuwa sawa ama imekuwa ngumu? Mimi nataka niwaombe tuende safari hii, tusikane sisi kama Wakenya, tuangalie kwamba ile serikali iko ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ruto ni serikali ya mkoloni mamboleo. Alidanganya kijana wa bodaboda, akadanganya kijana mama mboga, akadanganya wanafunzi, akadanganya walimu, akadanganya kila mtu Kenya hii maisha itakuwa sawa. Saa hii tunapoongea hapa Embu County, najua vizuri sana wakulima wa kahawa wanaenda saiko ya tatu kabla hawajaona pesa yao. Ukweli si kweli? Sasa hii serikali kama ilipi mkulima wa hapa Embu County na ilipi mkulima wa hapa Kianjakoma, inataka huu mkulima apeleke mtoto shule aje? Wameongeza bei ya sukari, wameongeza bei ya unga, wameongeza bei ya chumvi, wameongeza bei ya mafuta, kila kitu iko juu na ulipi pesa ya kahawa. Nyinyi watu wa Embu mnasema hii serikali iende nyumbani ama isiende? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Lazima tusimame kama Wakenya, tuangalie mahali nchi iko na mahali nchi inaelekea. Na mimi naamini ya kwamba wakati uchumi wa Kenya ilikuwa mzuri wakati wa Mwai Kibaki, makamu wake alikuwa Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Naomba watu wa Embu tutembee na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, atoe Zakayo juu ya mti, amulete chini, akalie kiti ya urais, arekebishe Kenya hii. Halo? Halo? Mimi nawaomba tujitayarishe kwa sababu safari ya kukomboa Wakenya imeanza na hatutarudi nyuma. Watushike, watutishe, tutasonga mbele, tuokoe Wakenya na tuokoe watu wa Embu. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Embu.
Makofi. Ako naye ametoka mbali, ameanzisha kampuni ya kutengeneza mvinyo.
Yule anaitwa Nzangi.
Ni kinyume ya katiba ya Kenya, na akamwambia arudishie wananchi pesa ambazo wame